Walda huyo.
Eh, poa vipi?
Mambo safi kwema?
Kwema.
Ah, basi mimi nikajua, ujua mimi hapa nilivyokutumia message simu yenyewe nayo nikaiacha chaji, yani ikazima. Nikanasema huyu mtu je, atakumbuka atapajua au vipi?
Eh, mie tena nisahau.
Ah, na Mungu ujue bwana, Mungu naye ana makusudi yake.
Mm.
Ujue mtu unapokuwa unatoa taarifa afu Mungu anaifikisha, kwa sababu ule ni Mungu mpaka kaifikisha na wewe umekuja hapa.
Eh.
Sasa hivi zile fremu nyingi nyingi za pale barabarani zile ni za babako zile?
Mm. Eh, za babangu.
Kumbe
Eh.
Kumbe wewe kwa lugha nyingine wewe naweza tukakuita kishua eh?
Sasa wakishua wapi? Kawaida tu.
Ah, kawaida hapo fremu pale kuna fremu ngapi? Moja, mbili, kuna ile pale ya nanili. Ah, kuna kama wadudu.
Mm.
Umeona kuna kama tano. Hasa frame tano hizi zote mnachukua kodi sasa wewe si wakishua wewe.
Hamna, kawaida kwa sababu kodi zenyewe ndogo ndogo tu.
Ah.
Mm.
Ah, bana mimi nitaka nijue zile frame kumbe zenu. Alafu hivi ukiwa unatoka hivi wapi? Umeona hapa barabarani ukiingia ukiachana na hapa wanapotengeneza tengeneza mapikipiki, kuna nyumba moja inafanana na kwenu hadi rangi ile nayo yenu.
Mm. Mm.
Hmm?
Ni wewe maswali yako.
Eh.
Ndio, zote mbili za kwetu, moja ya pangaji, moja ya kwetu.
Ah, kwa hiyo ile kule ile ndo yenu.
Ehe.
Alafu hii hapa tunaipita ile ndo ya wapangaji.
Kabisa.
Ah.
Vipi, unataka uje kupanga nini?
Hamna, mimi nilikuwa najiuliza kwa sababu nilikuwa kila nikipita hivi naona mbona kama hizi nyumba zinafanana.
Mm.
Yeye nikiangalia ile ya kwenu, alafu nikiangalia na ile pale, naona kabisa hizi nyumba zinafanana.
Mm. Eh.
Kwa hiyo mimi nikaa na maswali. Mbona hizi nyumba zina... Nikasema ipo siku nitamwita Walda nimuulize vizuri. Je, hizi nyumba za kwao kweli kumbe za kwenu bwana? Ah, aisee nyie. Nyie kuna watu wana hela hapa mjini bwana.
Karibu, hata kuja kupanga unakaribishwa.
Eh?
Mm.
Nitakuja. Yaani mimi ikifikia tu stage na natafuta chumba kikali, ah, lazima nije kwenu pale. Alafu ukiachana na yule jamaa mweupe mweupe yule, yule Shomari yule, yule ni kaka yako au tu houseboy?
Eh. Eh. Hamna, yule kaka yangu mtoto wa mama mkubwa.
Ah, mtoto wa mama mkubwa.
Eh, amekuja likizo.
Ah, basi ule weupe weupe ule nilivyokuwa namuona hivi, nikasema huyu atakuwa anatokea kwa kina Walda.
Ah, si unajua tena si watu wa Zenji.
Ah, kumbe wenyewe watu wa kule Unguja.
Eh.
Ah, basi ndo maana yani hata wewe umekuwa mtu fulani wa majuba na nini, nikaona kabisa hawa hawezi kuwa Wazalamu.
Mm.
Atakuwa watu wa Kizanzibari huko. Ah, nimeona hilo swala mimi nimeliona.
Mm.
Kwa hiyo kule Zanzibar nyewe mna nyumba
Eh, tuna nyumba kama tatu.
Zanzibar?
Mm. Kwa sababu kule ndo nyumbani haswa, ndo chimbuko lilipotokea.
Ah.
Mm.
Ah, basi kumbe mmejijenga mpaka nyumba tatu Zanzibar.
Mm.
Alafu za kule nyie hamkai, mnakaa
Mm-mm. Kule tumeweka watu kule.
na kwenyewe mmepangisha.
Mm.
Ah, basi mimi unavyoniona hivi mwenzie sijaigi hata kufika Zanzibar. Eh.
Siku ukitaka tutaenda kutembea.
Eh.
Mm.
Ah. Hiyo nitashukuru hiyo kwa sababu mimi nasikiaga tu afu naonaga kwenye TV ile nini mihoteli minini, naangaliaga nasema Zanzibar pazuri pazuri.
Pazuri haswa.
Panaonekana pazuri pazuri.
Koje Imam?
Eh.
Hauna kitu kingine cha kuniambia?
Ah, mimi na mambo gani ya kukuambia? Ni hayo tu. Nataka tu nikwambie kwamba ujue maswali nilikuwa najiuliza. Sasa kwanza nilivyoona zile frame. Nilivyoona zile frame nikaona mbona hizi frame afu kama namuonaga baba yako? Nikawa najiuliza hilo swali la kwanza. Swali la pili nilivyoona ile nyumba. Ile nyumba ujue imefanana na ya kwenu.
Mm.
Ndio nikajiuliza ile nyumba sio ya kina Walda. Alafu swali la tatu ndo kuhusu yule bwana Shomari. Yaani mimi ni hayo tu, usifikiri labda nilikuwa nina mengi ya kuongea. Ah, ni hayo tu kwamba nijue nyumba ile nini nini ni vya kwenu. Basi.
Kwa hiyo je, umenileta huku kote kwa ajili ya maswali hayo?
Eh. Eh, ni hayo tu.
Kwa umenileta huku mimi ning'atwe na nyoka kisa maswali yako ya kijinga. Ulishindwa kuniuliza nyumbani?
Sasa pale
Ina maana wewe mtoto wa kiume huna kabisa cha kuniambia mimi eh? Zaidi ya maswali yako ya kijinga jinga.
sasa mimi nitakuambia nini? Mimi nilikuwa na hayo tu ya kukuambia.
Yaani hili.
Wewe ni mtu gani wewe? Wewe mtu wa namna gani wewe?
Sasa baba mimi nimefanyaje jamani?
Unajua kuna wakati mpaka nakufuru Mungu nasema au umeumbwa na udongo wa kifusi mchanganyiko. Wewe upo sawa kweli wewe? Unajua kuna wakati mpaka unanifanya mimi nakufuru. Nasema au umeumbwa na udongo wa kifusi mchanganyiko mchanganyiko eh? Vifusi vya kinyesi umechanganywa, udongo gani umechanganywa? Yaani kuna wakati naona mbona haupo sawa sawa? Haya, sasa mtu unamuuliza maswali haya, unamuuliza sijui Unguja, Pemba, mpaka mtu anakuuliza una lolote la kuniambia? Mara ya kwanza una lolote la kuniambia, mara ya pili una lolote la kuniambia, mara ya tatu eh? Nikaipime wapi jinsia yako wewe eh?
Sasa baba mbona unanitukana? Mimi nimefanya.
Unanipa mashaka yalopitiliza, unanipa mashaka yalopitiliza.
Sasa mimi kuna maswali nilikuwa najiuliza. Nikasema nimuite nimuulize kuhusu nyumba na yule jamaa na kuhusu nanili frame. Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi? Kutaka tu kujua mambo ya mtaani. Mimi unakuja unanipiga.
Yule ndo maana anakuuliza haya, kujua haya ndo unite huku. Haya, si ungeniuliza barabarani pale pale eh? Kwao si unapita kwao ndo hadi kufika huku tumepita kwao. Si ungemuuliza pale pale. Mtu unamuita huku. Tena mimi hapa unajua nimekaa hapa nasikiliza muda mwingi. Naona leo sasa hii leo haitokei. Umeteli wote.
Bana baba.
Wamemaliza wote.
Wakina nani?
Walivyokupa nahau ya kiume, wakachukua wote. Wamechukua wote, hamna.
Mimi sijui. Sasa hivyo mimi unakuwa sikuelewi, mimi unakuwa unanichanganya. Mimi hapa kosa langu kubwa nini? Kwa hiyo mimi nisiwe naongea na watu, si ndio?
Ah, yani unaongea katika mfumo gani? Katika mfumo gani? Basi hata fumaniwa kwa uongo niseme bora kafumaniwa. Kufumaniwa ufumaniwi. Utaratibu wa uendi. Kila mtoto ana kila nyumba, kila mtoto ana mtoto mwenzie. Wewe hakuna.
Kwa hiyo ningemwambiaje?
Oh.
Sasa kama hivi tu kumuuliza hivi inakuwa vibaya. Mimi ningemwambiaje?
Wewe ushawahi kuona nyumba gani mzazi na mwanae wanaambiana kwa kuambia wengine?
Ah,
Wewe hasara. Hasara.
mimi hasara.
Nimepata hasara. Hasara.
Hasara mimi baba ujue nimeshaanza kazi. Mimi hasara yangu iko wapi?
Hasara. Hiyo kazi unachokipata unatumia nani?
Sitakuja kukusaidia.
Ah, sitaki msaada wako mimi. Uwe na familia yako, ujitunze. Niitwe babu. Watoto wanacheza babu, babu, hata vile vya kuongopea unaongopea watoto. Unaona nilazimisha mpaka nikae kwenye draft niwaongopee watu wazima wenzangu. Nikae kwenye bao niwaongopee watu wazima wenzangu. Uongo unaanza nyumbani. Mtu unaitwa babu unafanya kidogo, ukiwa na 200 yako unarudi na kashata. Kumbe wewe ulikuwa na 200 yako ya kunywa kahawa, hujanywa kahawa, umebeba kashata tupu ajifora kuja nyumbani, kumbe unaletea jukuu. Ndio uongo unapoanza. Wewe mpaka sasa hivi, wewe mpaka sasa hivi. Wewe. Wewe. Hey. Fungu la kukosa kwenye mtoto na jinsia.
Kuoneana.